TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Bila shaka ndugu nafuatilia RAIS TV hapa, alhamdulillah, au ni wahadhiri, alhamdulillah, umoja wa wahadhiri nchini Burundi. Kidogo najielekeza pia kwa kiongozi wa maimamu nchini Burundi Sheikh Abdi John Fidhullah Raahu. Kikubwa tu nakwambia, hebu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, subscribe kisha na like na ushare na comment ili kujikuta katika RAIS TV. Unapata faida sana inshallah. Hapa ni Jabe, alhamdulillah, na tunajua kwamba hawa ndio wahadhiri ambao wanafanya juhudi zao katika kulingania watu kupitia kwenye Qur'ani na mifano ya Biblia, ili mashallah kama walivyosema Waswahili, samaki hukaangwa kwa mafuta yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dushimire Imana mushobora vyose, amahoro n'imigisha n'imihezagiro bisagare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bavukanye Islamu, bavukanye bavuga butumwa, uyu munsi kwirigenekerezo rya 21 kwezi kwa kabiri 2023, turamutse dufise ibikorwa bidasanzwe kandi bikaba ari ibikorwa by'iteka n'icubahiro ntangere, bikaba ari n'ibikorwa bisanzwe byishimirwa na benshi. Uno munsi rero tukaba twese twahuriye hamwe n'abarongoye intara mu ivugabutumwa, aho dushoboye kuba twicaranye mu kibanza kimwe na nyakubahwa imboneza yacu yakoze dawa kuva kera mu buryo butandukanye no mu bisata bitandukanye, akaba na nubu asaziye ku rubuga rwa dawa, tukamusabira kwa Mwenyezi Mungu ko yoheza neza, Allahumma amin. Muramuzi muri byinshi mu Burundi, muramuzi mu kudufasha dawa mu bitabo, muramuzi ko ibitabo byinshi dukoresha ku mbuga z'ivugabutumwa bikomoka k'uyu mutama turi kumwe ngaha. Uyu nawe akaba yaremeye kugwa inyuma y'abavugabutumwa n'ivugabutumwa gushika umwanya Allah azokenera nafsi yiwe. Tukamusabira kwa Allah rero yuko yo kwitaba Imana ari mu muryango wo gukunda abavugabutumwa hamwe n'ivugabutumwa. Uno munsi rero muri kino cicaro turimwo gihava kidafata umwanya muremure ku ijambo tugiye gushikiriza kumbure. Sinza kuvuga byinshi, ibiri byinshi tumaze kubivuga nako namwe, uretse yuko ibikorwa byacu by'ivugabutumwa dukora, nubwo mubona hajya kuri tere tutaba tuba ari twebwe, tutaba turi kumwe n'aba, mugabo turafise abandi bantu baba badushigikiye, baba bari nyuma yacu, tugumana ku gatelefone, kora gutya, nimugende gutya, gira gutya, hindura gutya. Aba nabo baboneka ryari? Baboneka muri vya bibanza nk'ibi nyene no mu myanya nk'iyi nyene, mu kubereka yuko mutariko muratamba mwirorera, hariho abandi bantu bari nyuma yacu. Ari naco gituma urunani rw'abavugabutumwa mu Burundi, uwo ari we wese ari uwo kurushigikira kugira ngo rutere imbere, naye handi hoho Allah utarushigikiye Allah azozana abandi barushigikira tutanazi, kuko nk'uyu ntimwari muzi yuko asapoti rivuga butumwa kandi akababazwa n'ingene ivuga butumwa ryokononekara, akananezerwa n'ingene ivuga butumwa ryotera imbere n'imigabo n'imigambi yaryo. Rero muri kano kanya nyakubahwa murongoye ishirahamwe risanzwe rifasha abayisilamu ngaha mu Burundi AMES, nyakubahwa murongoye intara zanyu, murongoye intara mwivuga butumwa, twongeye kubaha ikaze kandi kaze muri sanze imbere ya nyakubahwa agira ahave aba yagira bimwe mu vyabona n'ingene twogenda no mu gushigikira irivuga butumwa ryacu. Kwa hiyo reka simpamvu mfata umwanya muremure, reka ngeze ngaha, ndamuhe mvuze ngo ndamuhe ijambo ararisanganywe, ahubwo ndamuha akanya aganire, ijambo ararisanganywe inshallah. Yego mbe murahawe ikaze mutama, kandi Imana ibahezegere kuba mwaduhaye n'akanya mukaba hafi yacu. Mu majambo yanyu abiri atatu turaza kugira twubakiye ko kandi azoduteza imbere inshallah. Falyatafadhali mashkura.
Kwanza ninatanguliza heshima ya mheshimiwa kiongozi wa kundi hili la kitaifa Sheikh Hassan, nadhani atanisaidia yeye katika lugha yake nzuri ya taifa kwenda anaweka kwenye lugha ya taifa. Ninapokuwa Bujumbura na nikiwa na nyie walimu zangu, Nashindwa kuzungumza kile Kirundi changu kinaumwa. Ninapokuwa huko vijijini nijitahidi kusomesha somesha maimamu, huwa nalazimika nikizungumze hivyo hivyo. Maana yake ni lugha ambayo kwenye mnaona tumezaliwa, nitaita ndo bahati mbaya au bahati nzuri. Si tumezaliwa ni watoto wa Imbo. Imbo ni kutoka Rugombo mpaka Nyanza lake. Adamu tulizaliwa kwenye mipaka mipaka, tukajikuta tumeogota lugha ambayo haina uasili wa Burundi, na hadi kuilazimisha iwe uasili wa Burundi ambayo ni Kiswahili. Na tulipojitahidi kwenda kuonana na ndugu zetu, tukawa tunajitahidi hivyo, kwanza tuisikie hii lugha yetu ya taifa la Burundi, na alhamdulillah ikizungumzwa yote tunaisikia. Inakuwa ulimi mzito kusema. Tukizungumza utasikia, utadhani ni wapadiri wametoka jana uzunguni huko. Kwa hivyo nadhani, sidhani kama nyote mtanisikia Kiswahili, sidhani mtanisikia. Basi nitakuwa mtamu sana kama mtanisikia Kiswahili hapo nitaona. Kwanza mimi nashukuru sana kuonana na nyie. Kwa kweli nakupendeni sana, na ndiyo maana nakuamkieni kwa maamkizi ya heshima. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna wale na wazoea, kuna wale siwazoei, lakini kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu. Na kazi hii mimi nadhani mwaka 1984, 1984 aliingia mhadhiri mkubwa sana hapa anaitwa Ngariba Musa Fundi kutokea Tanzania. Tulimpokea katika kazi hiyo. Tungaliki hapa Burundi hakujapatikana mashehe au mnasikia wa kutoka nje, tungali tunabeba beba bendera ya Uislamu. 1984 mzee huyo alituonesha kama anataka kuonesha Wakristo Uislamu Biblia. Si yote tulitetemeka tukasema sasa anataka kutuangusha, maana hatuvijui kama hivi vinakuaga. Lakini mzee alipiga mbizi zake nyingi sana kizungumza Kiswahili. Ndugu yangu Sheikh Shaban Fodo anatarjama mlugha ya Kirundi, Wakristo wakaingia dini. Tukaona hichi kitu kipya sana nchini. Kwa hapa kwetu wakaja vijana kama vile ndugu yangu Abdurazak, kama mnamfahamu huyu ni Abdurazak, alikuwa wa hapa Kabezi Kabezi hapa, akaanzaanza na yeye, wakawa wakina Ismaili, namuona Gitega, simuoni tena Ismaili wa Gitega. Wale walikuwa watu wa mwanzo sana kuletaleta fukuto kidogo kidogo kabla ya Watanzania. Mpaka leo kumekuwa makundi mengi sana, makundi huyu huku, huyu huku, huyu huku, na watu wanaingia. Lengo letu ni moja na lazima tulichore, kufikia kwanza kuigawa taifa hii 50 kwa 50, maana 50 Waislamu, 50 wa Kristo. Semeni inshallah. Kwa sababu naona pai inapiga, unasikia 100 wameingia, 100 na ngapi bana. Huyu bwana ananitumiaga yeye sana video zake. Khalid, au umewapa hela au watu? Pije, nitazitoa wapi? Ashhadu, ashhadu, wanadumbukia. Kunakuwa tu shida ya gisi watafatiliwa. Lakini kidogo kidogo kumekuwa mashirika yanasomesha waingia dini, na mnakutana na tabu nyie, na umaskini ni wenu kwa sababu hii. Mkipata mali hamtumiki tena, ndio maana mtabaki hivyo hivyo maskini maskini hivyo hivyo. Iko dua Mtume aliinua akasema, Allahumma faqir ulamaa ummati, Mungu wanavyuoni wa umma wangu wanyime mali. Sinaeleweka? Unasikia Rasul alishaomba hiyo dua, wanyime mali, kwa sababu ukiwapa tu mali wanavitupa. Jamani, tusidanganyane, tunavitupa. Sasa mtu yuko mkazi zake, yuko anapiga remorke yake wapi? Nilikuwaga zamani. Kuna mtu mmoja alhamdulillah ni wa Muinga, ni mwanadini mzuri mpaka leo alhamdulillah, ni mwanadini mzuri alhamdulillah, maana yake hajatupa. Lakini niliambiwa alikuwaga msomaji zamani yeye. Nikisema hivi kila mjuzi anajua mwenye timu alikuwaga msomaji, maana mali ilikuwa bado. Lakini leo usomaji ni kazi, lakini tunamuita arudi kusoma tena. Nendeni mmuite, mwambie mzee, siku moja moja viache, njoo usome tena. Ukija kusoma utapumzika kichwa, njoo usome, njoo. Yohana 6:8 anapiga kidogo anasoma.
Kukaja watu kutoka Tanzania wanaitwa wakina Yahaya, majina yakabaki ya taumu to Yahaya na Msoma niko hapa ya Yahaya wakawa wengi. Kwa hivyo hili ni kundi lizuri, nilitaka kutoa usia tu, nimekuja na barua yangu. Hatuwezi kufika bila kuungana, na hili jambo la umoja ndio tumehusiwa na Mwenyezi Mungu, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja, wala msitofautiane. Hapa ndio kuna mtaji huyu, umoja uwe. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, acheni mizozo, acheni mizozo, baraka itapotea. Kamataneni, acha mzozo, ya kwako yaache kifuani, chukua ya pamoja, chukua ya umma, twende nayo. Akazungumza katika tukikamatana tutashinda. Hawa ni maswahaba wanasema, kunna naghlibu man qatalana ya Rasulallah an kunna najtamiu wala naftariq wala nabda ahadun bidhulmi, tulikuwa tunaupata ushindi wakati tuko kitu kimoja. Sawa, hatutofautiani, tutapata ushindi. Wallahi, mkiungana hivi ushindi upo na hatuwezi kupata hasara yoyote. Tuache ubinafsi, khalu taasubu wastau aswaba, acha ubinafsi, tuwe wa binafsi sisi yote. We acha ubinafsi wako, ni jewe ni jewe, reka ivyo bintu, tuwe sisi yote ikintu kimwe, tuwe kitu kimoja sisi yote. Maki kila mtu akisikia mwenzake ampiganie mwenzake. Ma yuridu ithnani yatahaqqaq, tukitaka kitu kitakuwa tu juu tuko kimoja. Hivi tukiamua kwenye umoja, tukitaka kitu kitafika, hakuna chenye kitashindikana. Kullu quwwatin dhaifa ma lam takun muwahhada, kila nguvu sio nguvu mpaka ziwe kitu kimoja, mpaka zote, leta zako nilete zangu, tukiwa kitu kimoja ndio tunaweza tukafaulu. Fil ittihadi tataakadu quwwatul bashar, kwenye umoja nguvu zetu zitaonekana, wallahi zitaonekana. Tena utaona tunakwenda vizuri sana. Idha ittakhadha afradu alqati' nama alasadu jai'a, tukijiunga sisi sawasawa, yule adui atakosa njia. Adui mnamjua, moyo wenyewe mnamjua, ambaye ana shida ya kuwasambueni. Kwa hivyo usitoki tena we hapa mguu mmoja kule mguu mwingine huko. Tulikuwa kwenye kikao, we huyo huyo ndo adui, unakwenda tena kumfikishia hizi habari adui. Unajua mi nilimbisha pale pale yule kiongozi, nikamzungusha, nikamwambia oya, hatuwezi kwenda. Alafu kila siku usiwi munafiki. Alafu iko dua tunaomba wenyewe, Allahumma dammir a'daa ad-din, si ndio hivyo hivyo? Mungu aangamize maadui wa dini. Amin. Ni nani adui wa dini? Si wewe? Si wewe ndio adui wa dini? Unadhani kuna mwingine? Wewe unadhani ni kafiri? Adui wa dini ni wewe, ndio mwenyewe unaijua hii dini na wewe ndio unajua gisi utaibomoa. Yule Mkristo habijui. Sawa? Sasa hii dua aliileta, Allahumma aiza alislam wansur ibadaka almuwahidin wadammir a'daaka a'daa ad-din, uangamize maadui zako maadui wa dini. Amin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. E bwana, kuwa mkweli, acha kuwa munafiki njanja, acha kuwa hivyo njanja, kuwa mtu bwana, ni kweli ni kweli, tukosoane, tutukanane, tuanikane, tuanuane sisi wenyewe kwa wenyewe humu humu. Bwana, tukae chini bwana, hapana, sio hivyo. Ah bwana, ni hivyo. Ah, wakwambie sio bwana, samahani bwana, wallahi naona nilikuwa kinyume. Ndio hichi kikao mlikuwa watu 18 wanakaa chini, alafu watoke hii jamii ianguke. Nchi nzima inasubiri watu 18 mweye nchi, Uislamu wote nchini unasubiri nyie watu 18 chenye mtatengeneza watu wapate usalama, alafu mnakuja kupoteza muda kubomoa. Fikra, wanaume wazima, mna akili, mna wake, mna mafamilia, alafu kunakuja mbu inakuja inawaangusheni. La ilaha illa. Amkeni, amkeni. Mkijiunga nyie, adui hapati njia. Almu'jizat hiya thamaratu rijali mutahaddin, maajabu yanafanyaga na wanaume wenyewe wako kitu kimoja, wanafanyaga maajabu makubwa sana, makubwa sana. Annamlu idha ijtamaa yahzimu sab. Unaona tule tunyegeri tukikaa fasi moja nyenzi inakufa, si wanaiua.
Wanaiua, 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 wanaikatakata nyenzi yote, wanakwenda kuipeleka mshimo, wanakula. Manake wameamua kukusanyika. Adui hawezi kupenyeza kama mtajiunga. Hii ndio zawadi, kama mtajiunga. Ha? Annakuna maa mujarradul bidaya, tuwe pamoja katika hili kundi, tuanze pamoja. Walbaqau maa tariqu taqaddum, tena tukamatane, ndo njia ya maendeleo. Ha? Walamalu nahwi najah, kisha tuyafanyie kazi, ndo njia ya kufaulu. La ahadu minna yumkin an yakuna najihan bimufradihi, anakataa. La ahadu minna yumkin an yakuna najihan bimufradihi, hakuna mtu anaweza kufaulu kwa kukaa peke yake. Anakataa. Mimi na kundi langu, mimi huku, hamwezi kufaulu, mtabaki hivyo hivyo na adui anapita. Lakini kwa pamoja, elewa kuwa sio mlima utaungana na mlima mwingine, ni binadamu ndio ataungana na binadamu mwingine. Nahlatun wahida la tahsudu al-asal, nzuki ndio wanaita nyuki moja, hata uifuge uipe chakula aina gani haitakupa asali. Sijui kama utapataga asali kwa hiyo nyuki. Ni moja huko nayo hautopata asali mpaka uzilete nyuki nyingi uziweke pahala pamoja, ndio utapata faida. Ndio maana ya nyie kuwa kitu kimoja. Idha kana biimkan an ara ab'ad min al-akharin fadhalika liannani aqifu ala aktafi akharin. Kama leo ninaweza kuona mbali, nijue wenzangu wameweka mabega chini, nimepanda, ndio maana naona mbali. Manake lazima ili wewe uinuke, si tutaweka mabega chini. Ili mi nione mbali, nyie wekeni mabega chini. Ni kuwa sote tuweke mabega, tujikaze, tutamaliza tatizo, tutalimaliza tatizo. Indama nataawan tatahawalu aljibali ila dhahabi, tukiendelea kuwa kitu kimoja, mlima tutaugeuza kuwa dhahabu, na mali inakuja, mali inakuja, tutageuza kuwa dhahabu. Khudh yadi alyawm wa ghadan saakhudhu rijlak, chukua mkono wangu leo na kesho mimi nitachukua mguu wako, na msafara wetu utakuwa vizuri. Al-iktishafatu al-azima tatatallabu ittihadu al-kathiru min al-aidi. Wale wasavaa wanasema kufanya utafiti, ubushakashaka ndo wanaita hivyo, ubushakashatsi, sawa, bukubwa bunataka watu kuwa pamoja. Hivyo wewe unasemaje? Hivyo wewe unasemaje? Hivyo wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Watu wakikaa kama bunyegeri pamoja, tayari kila mtu anaogopa. Kwanza hata mtu akiingia hapa, mko mnini? Bwana, mko mbitu gani? Manake ametukuta tuko kitu kimoja. Ha? Annasu laisu ajizina indama yataawanun, hatuwezi kushindwa wakati tutakuwa kitu kimoja. Anakataa, hawawezi kushindwa watu kama tutakuwa kitu kimoja. Yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na umoja, umoja uwepo. Yadun lan tasfiqa atini yadaka hatta yara alalam najahana, mkono wangu hauwezi kupiga kofi likasikilizika mpaka na wewe ulete, ndo tutapiga pwa, dunia ione kama sisi tupo, dunia ione. Maa yumkinuna fi'la almazidi fi waqtin qiyas, tukiendelea kujiunga tunaweza kufanya vitu vingi kwa muda mdogo sana, vitu vingi kwa muda mdogo. Alamalu aljimai yabda bibinai thiqa, ili umoja wetu uwe vizuri, tuaminiane, tudhaniane kheri, tudhaniane vizuri. Bitihadi yashtailu alfahm wa bitafriqi yantafiu, makaa ukiyaweka pamoja ndo moto utawaka, lakini ukiliacha kaa lenyewe limoja utakuta lilizimika. Ukiliweka moto inabidi ulete makaa mengine ndio yatawaka. Kiongozi anawahitaji na nyie mnamhitaji, ndo haya makaa tajiana, moto utakuwa umewaka. Idha dhaufa tanazu fi jamaa qawiya taawunu fiha aidan, mizozo yetu tukaitupa mbali, nguvu zetu zitaonekana. Lakini tukaendekeza tu kila siku ingorane ingorane, nguvu zetu ziko zinakufa. Jameni, mzozo unachokesha. Ukiwa tu ni ngorane nuundi, wewe ndo unachoka na yeye anachoka. Tumalize ngorane, tukamatane. La ghinaa fi kathrati adadikum ma qillati ijtimaikum, hakuna faida kuwa wengi hatuna umoja, hakuna faida.
Kuwa wengi, tuko wengi, hakuna umoja. Kwa hivyo umoja watu waupiganie, wauchukue sawa sawa, alafu zitizame akili za watu ili uende nao vizuri. Uzigawe makundi matatu. Akili za watu zigawe makundi matatu. Adhimatun tatakallamu anil afkar, kuna akili za watu ziko juu, zikikaa wanakuaga wanazungumzia maendeleo, fikra tu za maendeleo. Wako hao watu hawapotezagi muda, mkikaa tu nao ni fikra za maendeleo tu. E bana, sasa hapa tufanyeaje? E bana, sasa hapa. Hao ndo watu, hao ndo watu. Adhimatun tatakallamu anil afkar, watu ambao usimpotezei muda, tuzungumze kuna nini tufanye, maana tufanye, tufanye, sio kwa nini, tufanye. Hawa ndio maswahaba walivyokuwa. Fa idha azamta fatawakkal. Hey, wanafanya proje, wanafanya kitu, wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Na hawa walipasua milima tena ikapasuka kabisa. Bwana, huu mlima lazima tuuangushe. Wamemaliza na watauangusha chini. Lakini ukigeuka umefanya irtidad, umeharibu vitu vingi, umefanya irtidad kwenye fikra yako. Ha? Akazungumza akili ya watu. Kundi la pili utalipata uqulun mutawassita tatakallamu anil ahdath, akili za kati kwa kati, mazungumzo yao ni matokeo tu. Unajua bwana, unajua wakati fulani ni hadisi za zamani zinachokesha, haupati kitu chenye utakwenda nacho, unachoka. Hii ikaitwa akili ya kati kwa kati, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma. Halafu kuna akili nyingine imeitwa uqulun saghira tatakallamu anin nas, akili ndogo sana za kipumbavu, ni kukaa zinaziwia tu maendeleo. Ye hawezi kufanya na hataki mwingine afanye, na huyo mwingine tumuweke hapa tumseme tu. Hizo zinaitwa ukisogea hapo unaumwa, maanake unaitwa wewe uko mgonjwa, hautakufaga, unainuka. Ndugu zangu, tunaweza al-irada, tunaweza aqiluha watawakkal. Tumia akili, tumia akili na umtumainie Mwenyezi Mungu. La rai liman la iradata la, usichukui mawazo kwa mwenye hana matumaini. Huyo mtu usichukui mawazo kwake, kila wakati hana matumaini, usisogelee mawazo yake. Lelewa la mustahila inda ahli alazima, hakiwezi kushindikana kama tumeamua. Ndo anazungumza huyu mwanafalsafa, hakiwezi kushindikana kama tutaamua. Hakuna kinachoshindikana. La mustahila tahta shams, hakuna kisichowezekana hapa chini ya jua, tutaweza tu. Watu wanasemaga tutaweza. Walikwenda porini kuanza vita, walitazamana, wengine walirudi nyuma, lakini leo wanatawala. Tutaweza, hakuna kisichowezekana, kila kitu tutaweza. Bana, leo mmekuwa na makundi, si mmejaribu, mmeweza. Nani alikuwa anafikiria leo unazungumza Biblia? Bana, wewe umevitoa wapi hivi? Uliamua na umeweza. Tena Mkristo unamtizama jicho anahunga, umeweza, umeweza. Waqul i'malu, si ndo katalogi umepewa, imalu, wekafanye tu, Mwenyezi Mungu ataona, yeye ndo anafungua vyote. Sasa wewe unataka kwa nini? Utachelewa. Al-iradatu sirru najah, kutaka kuchukua maamuzi ndio siri ya kufaulu. Al-iradatu nisfu tariq, ukiwa na utasho, sijui utasho vitagute mkirundi, irada ishaka ya nia, nataka. Hata mtu ukimuona ana metre 2, ana kilo 130, wewe una kilo 50 za kilo, ukisema nakupiga tena, unamwambia unasikia, mimi nakupiga. Haka kajamaa mbona ni kadogo, kanajivunia nini? Lakini mbona mwingine unakimbia, eh bwana mzee, nakupiga tena, nakupiga na kuanza, utaliona libaba likubwa linatimka hilo. Le jamaa mimi sioni alikuwa anajivunia nini? Ni kutaka. Kutaka. Mtu mshari anakuaga anasema, sikiliza nikwambie hivi, nakupiga na nitakupiga. Anakuwa amesha kuharibu kwenye saikolojia yako. Tena anakumaliza. Anakumaliza kabisa. Tena jua ametaka. Maana kila mtu anavyotaka atafika kule ambapo anapokusudia kuelekea. Ataraddudu akbaru aqabat fi tariqi najah, kukaa una dute dute, una sita sita, ni upumbavu mkubwa katika njia ya kufaulu. Hautofaulu.
Hautofaulu. Tena huyu mtu ukimpata mwambie ondoka, wewe si mwanaume wa kuzungumza na mimi. Rihlatul alfu maili tabda bi khutwatin wahida, safari ya kilometre 1000. Mtu anaanzaga paa, anapiga paa ya kwanza, atapata ya pili, atapata ya tatu, leo atamaliza kilometre 30. Kuna siku atazimaliza zote 1000. Jua ameamua. Lakini ngoja kwanza bwana, mimi naona siwezi. Ewa, nenda wewe, kishafika utanambia na mimi. Hatuwezi kwenda kwenye umoja, hatuendi hivyo. Kwenye umoja tu bana, mkutano bi amwalikum wa anfusikum, tu wenyewe vimekwenda. Kama hukunipa sendi, hatutakwenda. Tutakwenda, toka uwapishe wengine, toka uwapishe wengine. La tahmal ahlaman ajiza, usikalie unaotaota ndoto za kushindwa kila saa, we ni siwezi siwezi. Usieshi hivyo, eshi nitaweza, nitaweza na utaweza. Faqidul iradati hiya ashqa albashar, mtu ambaye utakalia unapoteza maamuzi, we ni mtu mbaya katika dunia hii, umeitwa mtu mbaya sana. Idha kunta dha rai fakun fihi muqaddima, ukiwa na mawazo yaanze weye. We ukiwa na mawazo anzisha we hayo mawazo yako, watakufata wengine nyuma. Fa inna fasada rai an tataraddad, uharibifu wa mawazo ni wewe kukaa una sita sita, huyo ndo umeharibu yale mawazo yako. Man lahu liradat lahu quwa, ukiwa na kutaka utaitwa wewe uko na nguvu. Mata tawaffarat lirada sahalat tariq. Nitie Abdisalam. Mata tawaffarat lirada sahalat tariq, mata tawaffarat lirada sahalat tariq. Wakati wowote kutaka, ukiona kutaka unataka, ujue kama umepata njia ya safari yako. Bana, nataka, utakuwa umepata njia ya msafara wako. Innama al-a'mal bil iradati tasna'u al-mu'jizat, mambo yote kwa kutaka maajabu utayafikia, maajabu utayafikia. Anazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ihrisu ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Kila wakati chunga kitu cha faida, kitu ambacho huyu umoja uchunge, uchungeni huyu umoja na msishindwi, msishindwi. Uchungeni huyu umoja, mumtumainie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msishindwi. Muhimu ya kuchunga muhimu ni haya, atawakkal ala Allah. Muhimu kuchunga ni kumtumainia, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, al-imanu bil qada, kuamini matokeo. Unapopanga mambo yakifaulu shukuru, yakikataa kufaulu elewa ni kadara la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamtataka nyie kutaka kwenu mpaka Mwenyezi Mungu atake. Jambo la tatu, tarku laum, acha kukaa unalaumiana laumiana. Mcha Mungu halaumiani laumiani. Mcha Mungu kukaa anatoa lawama, anatoa lawama. Mcha Mungu halaumiani laumiani. Halafu jambo lingine, alfahamu sahihu lidhatihi, kufahamu chombo chako, kujitahidi kukifahamu ukweli wa kukifahamu chombo chako, na wad'u alahdafu almunasib, kuweka maproje, kuweka maobjectif yenye yanakubaliana na chombo chenu. Halafu jambo lingine, adhamiru liyaqadha, kuwa na akili za kuamka, hapana kulala mnapokuwa viongozi. Nyie ni viongozi. Adhamiru liyaqadha, hapana kulala, muamke. Na jambo lingine, dhahiyatin dhawi liradatan qawiya, kushirikiana na watu ambao wanaweza. Kuna mtu hata mnampa majukumu hawezi, unakuwa umempa tu kwa kupendelea. Tizama watu wanaoweza. Kuna watu wanaweza kuwa na majina makubwa lakini hawawezi, ndo waharibifu. Na kuna watu wana majina madogo wanaweza wakafanya kazi na chombo chetu kikenda mbele, na hao ndio ambao wapewe jukumu la kuendelea. Alqiyamatu bil a'mal, tufanye kazi. Alqiyamatu bil a'mal, tufanye kazi. Na jambo la tisa, ta'ziyatu thiqa binafsi, tuweke matumaini kwenye roho. Insha Allah namtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii niko kwa ajili ya Allah tabaraka wa Taala. Jameni, wale wazee zamani hawakutumika juu ya mishahara.
Walitumika juu ya pepo ya Allah. Pawe hubo, hakuna mtu anaweza kuwapeni mshahara, hakuna. Hakuna mtu anaweza kukulipa, hakuna. Anachangia tu kamchango, ni mchango. Na hata asikwambii mimi nakulipa, mwambie baki na faranga zako. Baki na faranga zako. Sema unachangia, wewe unaweza kunipa mimi nikufanyie gharama yangu, na wake watatu, na nyumba ngapi, na nipe hiyo, nilipe ni sasa. Ndio umenilipa. Hakuna mtu anaweza kumlipa mwingine, bali ni kuchangia. Na hayo mashirika yanadai tunawali, hapana kusema tunawalipa, tunawachangia wanadini, kwa sababu hata kama hawatotoa kazi ya Mungu itaendelea, kwa sababu mlianza hii kazi bila hizo pesa. Kwa hivyo weka ikhlas kwa Mwenyezi Mungu, ta'ziyatu thiqa bin nafsi, weka maamuzi kwa kuwa mimi namtumikia Allah tabaraka wa taala. Hey, mimi namtumikia Mwenyezi Mungu. Zikija hizo sawa, hakuna potelea, potelea mbali. Alafu jambo la 10, ashajaatul kafia, kujitoa muhanga, kujitoa kwa kukamilika, sio kujitoa kwa faida na maslaha. Kama hakuna sendi, kama ziko ndo nitakwenda, usijitoe hivyo. Tunaweza tena, tunaweza. Mimi nimehesabu mikoa yetu 18. Jana nimehesabu province 18. Nikasema kila mtu akituonesha watu 55 tu. Province 18, kila mtu akituonesha watu 55. Abdi, nichukulie ripoti. Chukue na sauti kidogo tu, kafupi kidogo tu. Unaona? Province 18. Kila mtu akatupa watu 55 55. Kiafu kila mtu akienda akawaomba hao watu franga 10,000 10 10. Tuna milioni 10. Tuna milioni 10. Na hii sio mara ya kwanza naisema, niliwahi kuisema hata kabla, nikasema kuna wenye tutatoa zaidi. Patapatikana bajeti ya mwaka ya kazi za Mungu. Tena inaitwa bajeti, na Waislamu wanaambiwa ni bajeti ya watangazaji dini kupitia Injili na Qur'ani. Kunahitajika ngapi? Milioni 10 kaunti hii. Hii milioni 10 mara moja kwa mwaka? Hapana, tunaitaka mara tatu kwa mwaka, trimestre tatu, miezi mine mine mine. Uwe mambre bana, sawa. Make ni 2005, ukinipa mara 4 ni 10,000 francs. Tayari ofisi yetu Karuzi, Makamba, wapi wapi, mitandao inatumika, kaunti inaonekana moja kwa moja kwenye benki maalumu iko nchi nzima. Tayari bwana, ukiweka tuoneshe bordero. Mungu ana namna, mkikaa nyie mkainua dua kwa Mungu, mkamwambia Mungu hawa ni waja wako, kwenye mifuko yao kuna riziki za kutufanya sisi tukawalete watu ndani ya Uislamu. Jamani, nyie ni watu mnaheshimiwa, tena msijioni kama watu wadogo. Wallahi sisi tunakuheshimu. Mimi bwana namwambia kila sana kuokopa, mimi sivijui. Akinijia mtu hapa vitabu mimi na print na huyu, na nikasema mtu akiandika kitabu kake mimi nita print, taweka jina lake, aliprint peda, ule peda aliweka na kenyeka kwake, tutaprint ka kitabu, wengine wasome taratibu sawa na uwezo tu. Print ni dawa sawa, dawa ila Allah. Niliprint vya huyu viliishaga, sina hata nubdha wake, vilivamiwa nchi nzima. Analipa katika amali zake. Ni ule wakati wa mtu kuonesha ile dawa, na hatujui wenyewe anaslimu, yeye ana kheri. Antum awliyaullah fil ardi, nyie ni mawalii wa Mungu. Lakini mtu unaingiza watu dini, la an yahdi Allahu laka rajulan wahid khairun min mi'ati khumur, hakadha qala rasul. Akiingia mtu mmoja unaandikiwa hizo ngamia 100. Antum awliyaullah, nyie ni thamani, nyie ni mawalii. Alafu usijitupi, usinione. Namba moja, nyie mnaokopa nchi, mnaokopa na hivi vinyumba hivi vinaokopa, vinawatafuteni sumu mfe. Alafu wewe unakaa hivi hivi bwana, wewe unadhani utukufu ni mali? Hapana, utukufu ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kaeni umoja wenu, mikutano kama hii iwe ikithiri, iende. Kuna yale nilizungumza na kiongozi, hayo ni yangu mimi na yeye jana na mheshimiwa hapo, kama mchango wa kuchangia haya. Kwa muda mrefu niko na nyie, kwa muda mrefu niko nyuma yenu, na hii fikra ya milioni 10 10 10 30. Wanaosema ujumbe wa Mungu, bajeti ipo, kalandrie na kila kitu. Waislamu wako tayari kutoa, lakini watatoa kwenye hakuna, kuna fujo. Tutoke, ni kubadili mfumo, kutoka kabisa 9 9, kutoka huko.
Watu wajae, kunawekwa hazina tu imekaa pale pembeni, imeandikwa message nzuri tu ambaye anapenda kuchangia hichi kitu anakwenda anaingiza, anakwenda anaingiza, anakwenda anaweka. Lakini wako wabayero, wako wafadhili, wako watu. Si nitashindwa 10, mheshimiwa mufti atashindwa 10, mheshimiwa atashindwa 10, wewe mwenyewe hautashindwa 10,000. Wewe huko hapo hautashindwa 10,000. Tuko watu 25 hapa, kwanza tuna 250,000. 10, wakina mama wapo, vijana wapo, wafunksioneru wapo, na wengine watakuja Wakristo. Mimi nilikuwa nafanya tarjama ya kitabu cha lugha ya Kirundi, Qurani Mkirundi. Mashallah, kuna makundi mengi walipata, alhamdulillah, yapo. Walikuja Wakristo kuleta msaada, wallahi walikuja Wakristo. Eti icho kindu shinato dushaka guterera kwecho ni jambere kiboneka mu gihugu. Walitoa mchango, manake wako watu sawa, mle mle mwa zile mihadhara yenu kuko watu ni Wakristo wanavielewaga, unaona atatoa sawa, lakini vitoke kwa adabu, manake mhubiri anatoa mpaka mishipa inapanda juu ya hiyo tisa tisa, la ilaha illallah, acha hivyo, acha hivyo. Ni uyubu, manake mkae mzitizame aibu za kukosoa na sifa za kutembelea eko kama dai wa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ukipeleka biashara mbele, kuna fimbo kali ya Mungu, we ingoje. Kuna mitihani inakujiaga we haujui, kumbe iko inakupiga sasa we ile mitihani, miaka ndio inakudhuru. Bule buela bungine ni buela bwa sadaka sadaka, bungine mtu anatoa ni mtu mwenyewe na yeye ni masikini tu, anakupa we ukale. Leteni tufanye kazi za Mungu, manake ziendelee, tuweke mafuta, generator, nini, tupate budget moja. Na washukuruni sana, namshukuru mheshimiwa kuwa nanyi, nimefurahishwa kwa dakika zangu ndogo nilizoomba. Pia nimeshirikishwa, hiyo imenipa fahari sana. Nilipata barua ambayo imenishirikisha, na barua hiyo imetoka kwenye uongozi wenu, nikajisikia fahari kujivuna. Nikasema mimi kama mtu kadogo kama mimi mwa hivi vitu sijui hata, najua Yohana 17:3 na uzima wa milele ni huyu wakujue Mungu. Hiyo yenyewe haitokage hapo, sawa? Hiyo yenyewe, vingine wataniangusha. Manake hao jamaa wananiita hela. Wallahi hao jamaa mimi nawapendaga sana. Wanasema hii Biblia na Qur'an. Wallahi nawapendaga sana, lakini sijui nifanye aje. Sina kusikia eti vinakufa, nasikia kama naumwa. Viende hivyo hivyo tu, viende, watu wanaingia, watu wanaingia, watu wako wanaingia ndani ya dini. Inshallah Mungu akulipeni kwa yote. Nashukuru kuwa nanyi, na hiyo ndio ilinifanya nichukue ka fursa kangu na kuhangaika hangaika nichangie na mimi kamchango kangu kadogo katika yale ambayo walikuwa wanahangaika viongozi ili yafikie leo. Mungu akutukuzeni, autukuze Uislamu, awalete wengi ya Rabbal Alamina, atufikishe kwanza kugawa nchi 50 50 tungali hai na sisi insha Allah, na watakaokuja nyuma wakamilishe. Siku moja Mungu atuoneshe peponi nyuma mlipata 100 kwa 100 nchini kupitia nyie. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntaco twongera ko mu by'ukuri abavyumvise impanuro murazumvise, ni ca kintu twahereye ko tuvuga tuti intara zanyu muzifate mu ntoke, ntimwemere akajagari, ntimwemere n'uja kubacira mu iterambere ryanyu. Natwe turi kumwe namwe, turafise n'abandi batama hano bafise impuhwe. Hanyuma tugomba gutegura, mheshimiwa, tunataka kuandaa muhadhara mkubwa sana wa viongozi wa mikoa. Tuwa tunatamani muwe karibu yetu, tushiriki na nyie inshallah, basi hata siku moja mbili zitakuwa zinatosha. Basi inshallah kusimama kwenye jukwaa kutoa basi mawaidha ndani ya Qur'ani tatufaa sisi inshallah.
Tutakuja kusikiliza. Na kuaga na kwenda saa moja na fichama, navua aka kakitu na fichama ndani, wanarukaruka, narudisha hivyo na kwenda.
Inshallah.
Basi inshallah, ahlan wa sahlan, karibu sana kwenye kundi letu la dawa inshallah. Natwe ntituzobamaramaza, tuhari nk'abana banyu, muzoduhanura tubigendereko inshallah. Murakoze, impanuro zirumvikanye, iduwa yasomwe, ntaco ndenzako, nuko twava twiyumvira rero ibijanye no gusubira inyuma, hanyuma tuje gusanga imiryango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, tumesikia mengi mashallah. Tunakuomba tu subscribe kisha like na ucomment na ushare, ujikute wa kwanza kupata vitu ambavyo vinakuliwaza katika dini yako. Kwa kweli hasa wahadhiri leo wamepata faida kubwa sana, yani wasia takriban zaidi ya 9 bimaana 10. Sheikh Abdi Allah muhifadhi, alhamdulillah katufidisha mengi, na hivyo hivyo tunazidi kuendelea tena kupata vingine ambavyo mashallah vimeandaliwa na Umoja wa Wahadhiri nchini Burundi chini ya kiongozi wetu Hassan, Allah muhifadhi ya Rabbi. Hapa ni msikitini Jabe, alhamdulillah, msikiti mkubwa sana. Allah walipe kheri makarimu wafadhili walio kujitolea kwa ajili ya Allah ili nyumba hii ifike katika mandhari mazuri kama haya. Tunasema tena bado tunaendelea, ili uwe wa kwanza kabisa subscribe, comment, alafu share na ulike, ujikute katika watu wazuri ambao wanafuatilia vitu vyetu kwa wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.